Kapteni wa Yanga, Kapteni Kizinga, mambo?
Poa, mambo.
Mambo yanaendaje?
Mambo safi.
Wananchi mna nuru.
Ah, sana.
Hii inatokana nini?
Kwa namna ambavyo viongozi wetu wamekuwa na malezi mazuri dhidi ya wachezaji, wanachama na mashabiki. Yaani tumekuwa na umoja, tunakuwa na muunganiko, tuna umoja sana. Yaani ukiangalia safu bora ya viongozi wetu, ukiangalia safu bora ya wachezaji wetu, ukiangalia wanachama namna ambavyo tumekuwa tunaungana, tumeshikamana kiukweli, tofauti na watu wengine. Lazima tuwe na nuru. Unaona kwa ndani ya uzi wangu hapa safi, napendeza safi. Umeona uzi huu hapa, umetembelea kwenye page ya Dar es Salaam Young Africans, ukimwangalia Shabalala namna alivyovaa jezi hapa, unaona kabisa nuru ya Shabalala imekuwa hivi. Unajua Shabalala zamani alikuwa mweusi, lakini nenda kamchunguze sasa hivi, Shabalala amekuwa mweupe. Yaani kwa muda mfupi huu ambao amekuja Dar es Salaam Young Africans ameng'aa kabisa, amekuwa mweupe.
Kizinga, tuzungumze kwenye swala la ushikamano, ushirikiano ambao mpo nao Young Africans. Watani zenu wamekuwa wakipita kwenye kipindi ambacho unaona kuna mgawanyiko, kuna ambaye anasimama upande huu na mwingine anasimama upande. Ipi faida ya kuwa na mshikamano kwenye timu kubwa kama hizi za Simba na Yanga ambazo zina wafuasi wengi?
Kwanza ni kuwa na imani na viongozi ambao mmewachagua kuwaweka madarakani, kuwa na imani nao, lakini pia kuzingatia misingi ya klabu. Klabu ina misingi yake, ile ni taasisi na misingi, ina utaratibu. Kwa hiyo unapozingatia, kwa mfano wale walioajiriwa kwenye klabu, wale wanatakiwa kuzingatia misingi ya ajira na utiifu kwenye kazi. Kila kitu kinakwenda vizuri. Unajua inaanzia pale, kwa sababu viongozi wa timu, wale viongozi wa taasisi, wale ndo wanatakiwa wakuaminishe wewe. Yaani utendaji wa kazi unaanzia kwa wao, kufanya hawa watu wao wa huku chini wawe na imani nao. Lakini kiongozi hauonyeshi kwamba kazi yako ni ipi, hauonyeshi kwamba wewe unapambana kwa ajili ya timu, inakuwa ni mtihani, huwezi kupata sapoti. Kwa ndio maana unaona sisi viongozi wetu unaweza kuona kazi ya Engineer Hersi, Arafati, Alex Ngai na wengine ni kazi ambayo inaonekana. Sasa kama wao wanafanya kazi iliyokuwa bora, sisi nani tusiwasapoti, tusiunge mkono?
Bila shaka mafanikio yote ambayo mnapata Young Africans kutokana na ushirikiano ambao upo kuanzia ngazi za juu mpaka ngazi ya chini.
Yes, ni kweli kuanzia kwa rais wa klabu Engineer Hersi, GSM mdhamini wetu, unaweza ukaona namna ambavyo anahakikisha kwamba kile ambacho kinatakiwa basi kinakuwa kinapatikana kwa wakati. Unaweza ukaona ni miaka mingi takriban mingapi imepita, zile njaa bakuli tulizokuwa nazo zimekwisha. Kilio chetu wanayanga wengi ilikuwa tupate mtu ambaye atatusimamia vizuri kuhakikisha kwamba zile changamoto kwa wachezaji zinapotea na mambo mengine. Unaweza ukaona GSM amerecover vizuri, amefanya vizuri, tunaishi vizuri. Sijasikia, ni muda mrefu sasa, sijasikia mchezaji ana njaa, sijasikia mchezaji huyu sijui amenyimwa posho. Zaidi sana sana wakiahidiwa wanapewa. Kwa hiyo ni kitu pekee cha kuwaunganisha watu kwanza ni tajiri. Ndio maana mimi nasema ukimwangalia tajiri wa upande wa pili, zamani alikuwa anawaunganisha pamoja. Hakuna mchezaji aliyekuwa analalamika njaa. Zamani yeye ndo alikuwa akiunganishi mpaka kiasi kwamba mpaka sasa hivi hakuna mtu yoyote mshabiki wa timu ile ukimwambia tajiri aondoke hawezi kukuelewa, kwa sababu anajua mema aliyoyafanya. Kwa hiyo ni vyema akarudi kule akastick kule alikokuwa zamani, yani akabadilika, kwa sababu tajiri yule wa enzi zile sio wa sasa hivi. Kwa hiyo ni vyema, na mimi mara nyingi nimekuwa nikiwashauri kama nahodha wa mashabiki, kitu pekee ambacho anatakiwa kukifanya, kwanza mwenyekiti wao anatakiwa kuwaita wale mainfluencer wote na wale wote ambao wanapata nafasi ya kuzungumza kwenye jamii na baadhi ya viongozi wa matawi kwa pamoja, akawaita, akasikiliza changamoto za wale watu, na yeye akawaeleza ukweli kwamba sisi kama management, sisi kama viongozi wa asilimia 49, huyu kiongozi wa sisi wa asilimia 51, huyu wa 49 anashindwa kutekeleza 1 2 3, tuna ugomvi naye. Au yule wa 49 naye akawaita watu akawaeleza kwamba jamani, uongozi wenu wa asilimia 51 unaninyima mimi nafasi ya kufanya 1 2 3, unanibania. Kwa hiyo wanaweza wakakaa wakatengeneza kitu kimoja wakanyooka hivi. Mimi naamini uwezo wa kwenda kutafuta wachezaji wazuri wanao. Tofauti na sasa hivi nasikia taarifa kwamba hawatashiriki, nasikia kuna taarifa hizo, sijui kama ni za kweli. Wanafikiria kuugomea mchezo wa tarehe 16 kwa sababu ya maandalizi ya mechi za
Sio kuugomea, wanaona ratiba zimewabana.
Hakuna ratiba iliyowabana kwa sababu sheria za mpira duniani zinasema kwamba ni masaa kadhaa, si ndio?
72.
72. Hebu tuangalie kutoka tarehe 16 mpaka tarehe 20 ni masaa mangapi? Unaangalia nchi kama Uingereza, Spain, Man U anatoka hapa anacheza mechi, anapanda gari anakwenda kucheza mechi labda Spain, anaenda kucheza mechi wapi? Ndio sifa ya timu kubwa. Sasa wewe timu kubwa nafasi ya 5 barani Afrika unaogopa tena? Unaogopa. Waangalie namna ya kuweza kufanya ili wacheze, ili kuwatoa hofu, lakini wakikataa, wakigomea huo mchezo, wataendelea kuleta taharuki. Itakuwa ni taharuki kwa sababu wadau wa mpira wapo wengi. Ile timu sio ya mtu mmoja. Umenielewa? Ni nani atakayekuwa ameleta wazo hilo? Wachezaji wameajiriwa kwa ajili ya kufanya kazi, wakacheze. Umeelewa? Wakacheze kwa sababu tarehe 16 ni tarehe ambayo imepangwa na mamlaka za soka. Kwa hiyo ukigomea tena unarudi kwenye ile ile hatuchezi. Na ukileta hiyo hatuchezi inaonekana wewe sasa dunia itakwenda kutambua kwamba wewe unaiogopa Yanga kwa kiwango cha lami. Yaani wewe unaiogopa Yanga. Hasa Yanga tuko wote ndani ya nchi moja, utakwepea wapi? Yanga kama maji tu.
Hatimaye ambaye alikuwa anaimbwa sana kwamba anaelekea mataifa mbalimbali, ametajwa Misri, ametajwa kule Morocco, ametajwa mpaka nchini Ufaransa. Sasa hivi amesalia ndani ya kikosi cha Young Africans, Clement Mzize. Kwanza tuambie, umefurahishwa na Clement kubaki hapa kwa maslahi ya Young Africans au kwa maslahi ya taifa? Alitakiwa kutoka nje ya taifa.
Kwanza ni wapongeze sana viongozi wetu wa Dar es Salaam Young Africans. Nimeamini na nimefurahi na pia niwapongeze na Kishamba Media kwa sababu moja kati ya vitu ambavyo mmevifanya vikubwa ni kuhakikisha sauti zetu mnazipaza sana zinakwenda mpaka kwenye masikio ya viongozi wetu. Nafikiri takriban siku kadhaa zilizopita mimi ni miongoni mwa watu ambao niliomba kwa uongozi wetu kama ikiwapendeza wafanye namna Clement Mzize abaki, kwa sababu kwangu mimi Clement Mzize bado hajatupa kitu. Mimi kumfunga Simba mara mbili kwangu mimi naona hujanipa kitu. Nahitaji Clement Mzize amfunge Simba zaidi ya mara mbili, kisha baada ya hapo hata akifikisha mara 4 mara 5 akaenda kufikia rekodi ya kina Sekelojo Chambua na wengine, mimi kwangu mimi nitambariki Clement Mzize. Sasa unaweza ukaenda. Mwangalie Fiston Mayele.
Kwa hiyo mlikuwa amuondoi, mtaki aondoke ndani ya Young Africans wewe binafsi ili aendelee kumfunga Simba?
Ya kwangu mimi binafsi furaha yangu ni mchezaji mzuri abaki, kwa sababu anatupa furaha. Waangalie Simba mpaka sasa hivi, kama ni kweli wako kwenye swala la kuhusu kucheza tarehe 16, ina maana hofu kubwa ni baada ya kusikia Clement Mzize ameendelea kusalia. Na unaweza ukaona mtu hatari kwao alikuwa ni Clement Mzize, Pacome Zouzoua katika kikosi kilichofunga goli 2. Kwa hiyo wakiangalia Pacome Zouzoua amebaki, wamefanikiwa kumbakisha. Clement Mzize amefanikiwa kubakishwa. Boyeli ndio huyo hapo. Yaani timu kule Rwanda mtu anafungwa chuma tatu, hakuna Dickson Job, hakuna Ibrahim Bacca, hakuna Mudathir Yahya basi, hakuna Clement Mzize nuru ya taifa, la haula wala quwata. Sasa wote wamo tarehe 16. Ndugu yangu, kama ni wewe, sura yako unaificha wapi? Yaani ndio wewe vaa viatu vya ile timu. Yaani wewe sura yako unaificha wapi? Alafu una mara 5 mfululizo umefungwa. Watu wanaitafuta namba 6. Wanaitafuta namba 6 ya kukupiga tena kwa mara nyingine. Kama ndo wewe, vaa viatu hivyo, unafanyaje? Wana kila sababu ya kuogopa. Serious kabisa. Tu wa kweli wana kila sababu ya kuogopa. Wapo wanaraumu. Mimi taarifa nilizozipata awali, walikuwa wanatamani kuona ile ratiba ya mechi 4. Wao walikuwa wamepangwa, nafikiri kwa mujibu wa hesabu za kawaida, unaona kama ni Azam au Singida. Wanaona na Singida mfupa ambao wao wanauweza, lakini kwa kutumia Singida walikuwa pia wanaangalia matokeo ya Yanga na Azam yanakuwaje.
Wanataka kucheza na Singida.
Yanga akipita wao hawataki kukutana na Yanga, hesabu zao ni kujivunja mapema ili wasiende kukutana na nani? Na Yanga. Sasa Hamadi huyo hapo, bodi ya ligi wameamua sasa tayari utakuwa ni mchezo mmoja.
Mmoja.
Sasa mchezo mmoja timu yenyewe wamevunja. Bora hata ile timu ile iliyofungwa goli 2 ilikuwa ina muunganiko kidogo toka imeanza. Lakini timu yenyewe wameivunja, maskini ya Mungu. Wanatafuta muunganiko tena. Yaani timu ambayo umeivunja alafu unaanza kutengeneza muunganiko, unaenda kukutana na timu ambayo ina muunganiko. Yanga haijavunjwa, imeboreshwa. Sababu kwenye kikosi namba 1 kichomfunga Simba first 11 ametoka mchezaji mmoja, ambao sio shida, sio kesi, unaweza ukamchukua yoyote ukamweka. Lakini wewe asilimia kubwa wote wameondoka. Asilimia kubwa kikosi chote first 11 kimefanyaje? Alafu unakwenda kukutana na Yanga.
Mbona wapo kina Mpanzu, Shomari wapo, Kamara,
Tukiwatafuta wachezaji ambao walikuwa first 11 hawapo. Kuna Mohamed Hussein kapteni, kuna Ateba, umeelewa?
Ngoma.
Kuna Ngoma, kuna Mavambo,
Mavambo walikuwa first 11.
hakucheza.
First 11 mwanzo wa msimu.
Mavambo, twende hapo, kuna Mavambo, kuna yule fullback namba 3 wa kigeni yule Valentino Nouma, watu watano.
Valentino. Sasa backup huyo.
Bado kuna idadi kubwa ya wachezaji wengi wameondoka. Yaani kuondoa wachezaji wakina Kijili, wakina nani yule bwana mdogo nani Balula.
Kijili tena afungishe jamani.
Kijili alikuwa mtu mzuri, basi tu matumizi walikuwa wajui. Na kuna kitu kimoja pia ukimwangalia Che Malone Fondoh, naye pia ameondoka. Na leo nimesikia taarifa kwamba Fadlu amesema kwamba atamkumbuka sana. Atamkumbuka na anammiss Che Malone Fondoh. Hapo ndipo nimeanza kuwa na mashaka kwamba Fadlu kwenye usajili wa ile timu hakuhusika.
Fadlu huyu ambaye amemleta The Rock.
Huyu huyu Fadlu amesema atammiss Che Malone Fondoh. Nikawa najiuliza kama Che Malone Fondoh ameondoka, wewe ndo umemuondoa mwalimu kwa mapendekezo yako, utammiss kwa lipi? Lakini ukija kuangalia vizuri unaona kwamba katika majukumu ya kumuondoa yule hakuhusika mwalimu. Ndio maana anaendelea kuwamisi, atamisi Che Malone Fondoh, atamisi Mohamed Hussein Tshabalala, umeelewa? Lakini niwaambie tu ukweli, huu msimu ukianza, miongoni mwa watu ambao wanaweza wakakimbia ni pamoja na Fadlu, kutokana na akiangalia CV yake ni kubwa. Fadlu anaweza akaondoka akaungana na yule mzee aliyeachaga kofia Mbeya, ni nani yule? Yule Benchika yeye.
Benchika.
Aliamua kuondoka kwa sababu CV yake ni kubwa, alafu timu yenyewe anayofundisha iko wapi? Umeelewa? Kwa kitu kama hicho kwangu mimi nawaona kabisa. Huyu kocha namuona akienda kutema bungo, kwa sababu umemletea wachezaji maingizo mapya, wachezaji walikuwa na wataka hujamchukulia. Umeelewa? Ni kitu kigumu sana, ni mbaya sana hiyo.
Wananchi mko tayari kwa ajili ya 25 26 ligi kuu pamoja na mashindano mengine na kikosi namna ambavyo mmesajili, mna kocha mpya.
Tuko
Yaani mnasajili kila mara lakini bado mko kwenye mfumo.
sio kocha mpya. Yaani niwaambie tu ukweli. Nawaambia mimi kwa sababu nayaona. Kama kuna msimu ambao wanayanga watakwenda kuenjoy walipatofali la ubingwa ni msimu huu, kwa sababu nenda kaangalie namna ambavyo timu iko vile vile, lakini imejaziwa nyama kwa kuongezea wachezaji wazuri zaidi. Umeelewa? Alafu nenda kamwangalie mwalimu. Mimi mtu ambaye amenikosha zaidi ni mwalimu wa viungo wa Dar es Salaam Young Africans.
Naona mzingatie.
Sana namwangalia kwa sababu ngoja nikwambie, mimi nimewahi kusema sana na hii nairudia hapa kwamba mwalimu wa viungo anatakiwa awe mwalimu ambaye ni kijana kama yule ambaye ana uwezo wa kutoa darasa kwa wachezaji na akafanya nao. Yaani unamwambia mchezaji kimbia raundi 10, mnakimbia naye. Kimbia hapa na pale, anakimbia. Hasa mwalimu ana kitambi, anakimbia kwenda wapi? Mwalimu una kitambi unawaelekeza tufanya hivi, fanya hivi. Wewe huwezi kukimbia. Unatakiwa wachezaji uwape, na unaona anavyofoka. Akiwaambia hivi unaona mchezaji kabisa anachoka, anachoka, anaumia ulimi ndala. Nenda kamwangalie nani Chikola. Chikola yule wa Tabora sio sasa hivi. Chikola ukimwangalia sasa hivi kama digidigi. Yaani akikutoka tu kidogo na jezi unaziona hizi. GSM ametoa hizi jezi zinateleza kama mafuta. Na moja kati ya vitu ambavyo amevizingatia ni pamoja na namna ambavyo Pacome alikuwa anapata shida. Ile jezi ya msimu uliopita ulikuwa ukishika hivi unaweza ukaondoka nayo. Sasa Pacome kashikwa shikwa sana hizi. Kwa kaweka mafuta. Kwa wale ambao wanajiandaa kumshika Pacome hivi, unabaki na mkono mtupu. Pacome huyo kashaondoka. Kama nawaona. Dadeki.
Wananchi
Asikwambie mtu. Yaani mwana Simba yoyote sasa hivi akimwangalia hii taarifa ya Pacome ya Clement kubaki, mimi nakwambia imeichangia kwa kiasi kikubwa sana wao kutafuta namna ya kuweza kuingia mitini. Si umeelewa? Hey. Kwa sababu unasema hauko tayari kucheza huo mchezo. Ratiba imekubana. Sisi wenyewe mbona tunacheza tarehe ngapi? Tarehe 20 eh?
12. Mnacheza 12 na 20.
Kwenye kimataifa.
20. Mnacheza siku moja.
Sawa, tunacheza siku moja. Kama tunacheza siku moja, sisi mbona tuseme ratiba imetubana? Ngoja nikwambie kitu kimoja. Wao ni watoto wa kiume. Waache kulialia, waache uoga, wajiandae. Sawa? Wajiandae. Mimi nina mambo mawili kuhusu wao. Jambo la kwanza ni namna ambavyo wametangaza kuwaaga marejenti wao pale Benjamin Mkapa. Waache ubaguzi, nenda kawaambie waache ubaguzi wa rangi. Unaposema unataka umuage Jonas Mkude na John Bocco, kwa nini husemi unataka umuage na Clatous Chota Chama ambaye amekuwa sehemu ya mafanikio? Leo hii uko nafasi ya 5 barani Afrika. Nafasi hiyo ya 5 aliyesababisha uwe pale nani kama sio Clatous Chota Chama? Nendeni mkawaambie tunahitaji tarehe 10 na ngapi, tarehe 10 wanatakiwa muage pale.
Wamesema wanaaga mmoja mmoja.
Alafu na swala la kutuambia sisi twende tukaingie Simba Day, wale ambao tulilipia tiketi zetu kuangalia michuano ya kimataifa fainali. She, kwa nini wanatuonea kiasi hichi? Sisi tumekata tiketi ya fainali, si ndio? Tumekata tiketi ya Simba Day. Aya, mimi ni mwana Yanga, nilikata tiketi yangu kwa ajili ya kwenda.
Kwani si mnakaribishwa kwenda kuangalia tamasha?
Mimi nilikata tiketi kwa ajili ya kwenda kuangalia fainali.
Sasa fainali ilihamishwa uwanja.
Wakasema mimi nataka wanirudishie.
Au unataka kurudishiwa 6,000 yako? Makao makuu basi wewe.
Hapana, mimi nimesema na naendelea kusema kwa wale wahusika, mimi siko tayari kwenda kuangalia Simba Day. Mimi ni mwananchi, nililipa ile pesa kwa lengo la kwenda fainali, nikaangalia michuano ya kafu fainali, nami nikaandika historia kwamba nilianza mimi nikachukua medali nikaitwa Ikulu, lakini kuna wengine nao pia wameishia kama tulikoishia sisi, umeelewa bana, hawajaitwa hata kokote, wana kamba zao wameficha, na mimi natakiwa nikaangalie. Lakini wale watu mechi imehamishiwa Zanzibar, tiketi zile mimi nataka hela yangu sasa. Na mimi kwani mimi kuna tatizo nikidai hela yangu?
Shida 7,000 yako.
Siko tayari 7,000. Mwana Simba yoyote tembelea kwenye ukurasa wa Kizinga JR, pale kuna namba za simu, naombeni 7,000 yangu wanipe. Kwani ni lazima mimi niende nikaangalia Simba Day? Hapa ndo utakapoona watu wamewaacha mbali. Waeleze jamani, wale wote waliokata tiketi, wale wote waliokata tiketi kwa ajili ya kwenda kuangalia fainali, tunawaambiaje kwamba mnatakiwa wale ambao ni wahusika wa Simba, njoni na kadi zenu, mtakwenda kuingia kwenye Simba Day. Wale ambao hamkuwa na mapenzi na hii timu na hamtakuwa tayari kuja siku ya Simba Day, basi mnaweza mkafika katika utaratibu fulani mkapewa malipo yenu.
Kwa hiyo wewe kwenda kumwangalia ufunguzi wa jambo kubwa, mwanzilishi wa tamasha mwenye miaka 17 wakati anafanya burudani zake na wasanii wa kutosha, hutaki kwenda kumuona mnyama?
Mimi kwa kweli siko tayari kwenda,
Hutaki kuona kuna Baba Jaro amekwenda na kikosi
mimi siko tayari kwenda kuangalia watu wachache sana. Siwezi, siko tayari. Yaani watu 18,000 nikawaangalie? Ndugu yangu, mwenyekiti wao ametangaza kwamba wanachama wake anaowajua yeye wapo 18,000, uongo? Sasa watu 18,000, mimi ninakaribia milioni huko. Ndio niende nikakae naumiza kichwa changu nikaangalie. Mimi nimelipa tiketi kwa lengo la kwenda kuangalia Berkane wanafanya nini wakicheza na wao. Sasa hela yangu mimi ilikwenda na maji. Nakumbuka hii ni mara ya pili. Kuna wakati wanacheza walitukatisha tiketi, walikuwa wanacheza na timu moja inaitwaje ile pale, wakafungiwa kama unakumbuka. Mashabiki walifungiwa Constantine, mashabiki wamefungiwa kuingia Benjamin Mkapa.
Constantine. Kwa hiyo na ile nayo ulikata.
Nililipa tiketi kwa sababu si michuano ya kimataifa, nilikuwa naenda kuangalia.
Ukiambiwa ni kiherehere utasemaje?
Sawa, kwa sababu kiherehere cha mpira. Mimi nimekata tiketi kwa ajili ya kwenda kuangalia Simba na Constantine. Taarifa ikatoka mashabiki wamefungiwa kuingia, pesa yangu ile ikawa imekwenda na maji. Na pesa ya pili tena imekwenda na maji. Kweli jamani?
Jumlisha zote Anko Mangungu atalipa.
Waende kwenye kurasa Kizinga JR wanipe hela yangu. Mimi niwaambie tu, wana kila sababu ya kuangalia haya matatizo ambayo yako ndani yao. Wayamalize, wakae chini waangalie ni kiasi gani mashabiki na wanachama wao 18,000 wanapata shida. Asikwambie mtu, hivi vilabu vina watu wengi sana mpaka nje ya nchi huko, wengi wanafuatilia hivi vilabu na wengi wanaumia kutokana na namna ambavyo timu hizi zinakuwa zinaendeshwa. Kwanza wanatakiwa waangalie kuna kitu, mimi nina taarifa zao nyingi sana. Na taarifa ya kwamba walichokuwa wamekipendekeza kwenye wizara fulani kimekataliwa kwa sababu hoja walizozipeleka hazina maslahi na taasisi. Umeelewa? Kwa hiyo bosi kama amepeleka oda yake kwenye wale wanaohusika wenye mamlaka, wamemwambia nenda karekebishe 1 2 3. Karudi kapeleka vile vile, wale wamekataa. Si umeelewa? Kwa hiyo wanatakiwa warudi wakae meza moja watafakari, lakini vinginevyo wasipoungana wataendelea kupata shida, kwa sababu tayari sisi furaha yetu ni kuona wao wanapata shida, na tayari tuna watu pale kwao. Si umesikia taarifa hizo? Kuna mtu wetu yuko pale, ni baada ya wao kumtimua kazi, wametimua watu wa 6 7 nafikiri. Baada ya kuwatimua wale ambao wamevujisha siri, lakini mtu wetu sisi yuko salama mpaka sasa hivi, amebaki na hawajamtambua. Na kumtambua ni ngumu. Kumtambua ni ngumu.
Kwenye mtandao anasema hii jezi inaabana. Inaabana kweli kwenye shingo?
Nimesikia kwamba jezi tumetengenezewa jezi ambayo ni kama kiungo mkabaji, inakaba hapa. Musa Barakonte wamemuweka hapa. Inatukaba. Tuwaambie tu kwamba haitukabi. Haitukabi.
Una uhakika kabisa?
Jezi na uhakika vizuri sana. Tena hii jezi imekuwa ni safi kwa sababu gani? Hii jezi ni nyepesi. Unajua kipindi cha joto hichi usivae nguo mzito kama ile mijezi ya Simba, si unajua? Hivi ndugu yangu, umeangalia jezi ambayo amevalishwa yule mchezaji wa Simba wakati ndo anawasili Maema yule. Umeona mjezi ulivyokuwa mpana ule?
Neema.
Hivi mtu kama yule unamvalisha mjezi msaizi kubwa kama ile pale kweli rafiki yangu? Na taarifa nilizonazo, jezi baada ya kuvuja Wanafanya mipango waweke jezi zingine. Ndio maana unaona ngoma ikasogezwa mbele mpaka tarehe 30 sijui na ngapi, siku ya Jumapili. Jiandae kuona uzi ule ambao walitambulishwa awali kama wa mazoezi ndio unaenda kuuzwa. Huko ndio unaenda kuuzwa.
Ngoja tuwasubirie nyie tarehe 12.
Sisi tuko vizuri. Yaani Yanga tunacheza na Bandari kama sikusahau ya Kenya. Baada ya hapo tunakwenda kucheza mchezo wetu wa kimataifa wa kwanza.
Hapo mtano ushamruka.
Hapo nishampiga tarehe 16. Na nitumia nafasi hii kwa Kishamba Media kusema na viongozi wa bodi ya ligi. Aibu tuliyoipata wa Tanzania iliyosababishwa na mnyama ilikuwa ni aibu kubwa sana. Tumepata aibu. Hatuchezi imechukua maeneo mengi sana mpaka Ulaya. Wewe ni shahidi, umeona mpaka t-shirt hatuchezi imekwenda Barcelona kule. Si ndio? Hatuchezi ni nani imesababishwa na watu. Aibu walioileta wametolewa mpaka kwenye t-shirt ya Yanga ile. Jezi, umeona ule mguu kwamba katika kukimbia tarehe 8 walisahau kiatu chao mpaka leo kiko Jangwani wakakichukue. Sio, umeelewa? Kwa hiyo ile aibu iliyojitokeza mpaka kuleta usumbufu kwa Mheshimiwa Rais isije ikajitokeza tena. Wasimame vyema. Wasimame imara kuhakikisha sheria zao zinatumika, hakuna aliye juu ya sheria. Waende wakasikilize, ratiba imetoka ni tarehe 16. Utakwenda kwa namna yoyote, utake utakwenda, usipotaka utakwenda.
Tukutane tarehe 12 siku ya Mwananchi.
Tukutane tiketi tukamwangalie nahodha mashabiki, nitatoa tiketi 10.
Tarehe 12. Mje kumwangalia Boeli. Boeli.
Waambie wanitafute, natoa tiketi 10 za kilele cha Mwananchi, za shabiki yoyote wa Yanga, shabiki yangu mimi.
Asante sana. Za kina nani hizo? Mashabiki wako? Mashabiki yako wewe.
Akija DM basi anione mimi, tiketi yake nayo, tutakwenda Benjamin Mkapa akafurahie.
Yangu nitapata.
Nao utapata.
Shukrani.
Hata Moji atapata.
Mtazamaji wa Kishamba Media, huyu ni Kizinga, kapteni wa mashabiki. Tuko tunazungumza naye kuhusiana na yale ambayo yanaendelea. Kubwa ni kikosi cha Young Africans tayari kimembakisha ama kimemsalisha Clement Mzize kwa ajili ya msimu ujao. Kelele zilikuwa ni nyingi, alikuwa anahitajika na timu mbalimbali, lakini bado anaendelea kwa miaka miwili kuwatumikia wananchi Young Africans na mabingwa mara nyingi wa ligi kuu Tanzania bara. Endelea kusalia na sisi Kishamba Media, tunapatikana hivyo kwenye mitandao yote kijamii. Director Moje alikuwa nyuma kamera, mimi ni Binti Paul Imelda Paul. Tukutane wasaa mwingine.